Njoo sema tucheze. Twende. One, two, three, four. Haya, haya, haya. Weka mkono wako namna hii. Namna hii. Ha. Twende tu. Twende tu. Namna hii tu. Ha. One, two, three, two. Three. Three. Wanamfurahia Bwana vigelegele. Twende tena tena. One, two, three, two. Twende. Tena tena. Namna hii. Tena tena. Tena tena. Njoo. Tafuta jirani yako sasa. Njoo sema. Simama hapa. Njoo hapa. Angalia huko. One, two, three, two. Namna hiyo. One, two, three, two. Haya, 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 haya. Haya, tena. Haya, haya, haya. Tena, tena. Haya. Kwa nguvu. Usije ukampiga teke tu. Twende. Haya, lele, yelele. Yelele, yelele. Yelele, yelele. Yelele, yelele. Unaweza Yesu, oh unawe Yesu, oh unaweza Yesu, oh mwambie Bwana, hey, unaweza Yesu,
Unaweza Yesu, unaweza Yesu,
wanamwamini Bwana, haya, unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza Yesu,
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 haya, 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 haya,
unaweza Yesu,
unatosha Yesu,
unatosha Yesu, unatosha Yesu,
unatosha Yesu, unatosha Yesu,
unatosha Yesu,
haya, haya,
unatosha Yesu,
mwaminifu sana,
mwaminifu Yesu,
mwaminifu,
mwaminifu Yesu,
oh Yesu,
mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu,
mwaminifu, toshelevu Bwana,
toshelevu Bwana,
haya, haya, haya,
toshelevu Bwana,
toshelevu,
toshelevu Bwana, toshelevu Bwana,
oh, iyelele, iyele,
iyelele, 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 toshelevu Bwana,
haya, iyelele, iyele,
iyelele, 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 toshelevu Bwana.
haya, ya. Twende sasa. One, two, three, four. Halafu. One, two, three, two. One, two, three. One, two, three, three. One, two, three.
Yelele, yelele. Yelele, yelele. One, two, three. Haya. Weka mkono namna hii. Twende. Weka juu namna hii. Haya, haya, haya. Na usinipite. Usinipite Mwokozi. Makutano tuimbe tu. Unisikie. Unaweza kuongeza sauti zaidi hapo. Unapozuru wengine, zuru wengine. Baba, ni ombi langu na mimi. Mwambie tena Yesu zaidi ya hapo. Usinipite Mwokozi. Baba yangu, unisikie. Unapozuru wengine. Baba, ni maombi yetu kwamba usitupite leo. Nami naomba. Hebu imba kwa kumaanisha tu. Huwezi kujua kitu gani unafanya. Mwambie tena, usinipite Mwokozi. Zandiribusa tarabakora na makoria. Baba, ni maombi yangu jioni ya leo. Baba, ni maombi yetu jioni ya leo. Unapozuru wengine, unapozuru wengine, Bwana, ni maombi yangu. Mwambie Bwana Yesu, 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 Yesu. Baba, ni maombi yangu. Unapozuru wengine, oh, nami naomba, e Bwana, mwambie tena Bwana Yesu, Baba, naomba mwanao Mungu wangu, usinipite, usinipite unapozuru watu wengine. Oh, nami naomba Bwana, oh, sina wa kutegemea. Baba, nilitegemea waganga wa kienyeji, hawakunisaidia chochote. Nimekuja kukutumaini wewe tu, wewe tu, wewe tu, hapa duniani kote. Oh, ni wewe tu, wewe. Ndio mikono yako juu. Bwana Yesu, Yesu.
Kutamani magonjwa yangu nitaponywa na nani? Madhaifu yangu yataondolewa na nani? Kama ukiniacha wewe, nani atanitetea tena? Randere baba bashererebosa reposatatata rekosatarabakoya. Endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu. Mwambie usinipite, mwambie usinipite, usinipite kwa watoto wangu, usinipite kwenye familia yangu, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Oh, oh, usinipite Bwana. Inua mikono yako juu. Nilikuwa nikifuatilia wimbo huu waliouimba, alikuwa ni kipofu mmoja ambaye walikuwa vipofu watano ambao walimuona Yesu akiwaponya. Vipofu wanne wakamwamini Bwana wakaokolewa. Huyo kipofu watano hakumwamini Yesu, hakumwamini Yesu. Yesu akawaponya wale wanne, yule watano hakuponywa. Ndipo kwenye ulimwengu wake wa roho akamwona Yesu anapita, anamwacha, akaona wenzake wamepona, akasikia wenzake wakishangilia uponyaji wa Mungu aliye hai, lakini akajikuta hajapona kwa sababu hajamwamini Yesu. Akaanza kumwita Yesu kwa wimbo huu kwamba Yesu usinipite. Yamkini na wewe kuna vitu hujaona Bwana amekutendea. Yamkini hukumwamini Mungu sawa sawa. Ulichukulia mazoea ya nyumba za ibada, ulichukulia mazoea ya ibada kama hizi. Nataka nikwambie Yesu atakupita, lakini anza leo kumwambia Bwana niguse. Kama wale vipofu wanne walipomwamini Yesu tu akaponywa na upofu wao ukaondoka. Huyu watano akaanza kulia, akasema Yesu usinipite, Yesu usinipite. Ndipo Yesu akaangalia nyuma, akamtazama analia, anaimba wimbo huu ya kwamba Yesu usinipite. Akayagusa macho yake, akapokea uponyaji. Nasi leo tunampazia Yesu sauti ya kwamba usitupite Bwana. Randerebosa rekotadarabasherebosa. Yesu, oh, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Hey, ah. Oh, kiti chako cha rehema Bwana.
Kiti chako cha rehema
Yesu, Yesu, nakitazama,
nakitazama
nakitazama magoti yangu Bwana, Mahali pengine. Msaada wetu ni kwako, ukituacha wewe ndio basi. Maskini mimi sina wa kumtegemea, maskini mimi sina wa kumtegemea, maskini roho yangu haina wa kumtegemea. Wa kumtegemea ni wewe tu Yesu, wewe ndio wa kumtegemea. Orabazadada rababasha. Watu wa Kisinga mwabudu Yesu, watu wa Kisinga paza sauti yako, mwambie Yesu, sina wa kumtegemea, ni wewe tu. Nimepeleka kondoo na mbuzi kwa waganga, lakini sikupata msaada. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, hatasinzia wala hatalala usingizi. Randarabababa
Yesu
rekatatarabasha rikarabakaria randarabazakata ramamamamamashate.
Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, mwenye uweza, tukuzwe Bwana. Ruhusu neema yako na fadhili zako, wote ukaokoe,
Yesu sina. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh,
ukaokoe, ukainue.
Yesu ni wewe msaada,
Asante Yesu, tunalitukuza jina lako tena jioni ya leo, tunalisifu jina lako tena jioni ya leo.
ni wewe msaada wetu.
Tunasema asante kwa huruma zako na rehema zako, asante kwa ajili ya upendo wako juu yetu, asante kwa sababu ya huruma na fadhili zako kwetu. Katika jina hilo lako Yesu Kristo, tunaziangusha na kuzivunja kazi za adui. Tunashukuru kwa sababu uko upande wetu, nguvu yetu, ushindi wetu. Wewe utupae kushinda kwa uweza wako mkuu, kwa jina la Yesu. Na rehema zako, uweza wako katawale. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, umetukuka milele yote. Tusikie Bwana, tupokee Bwana, tuangalie kwa huruma na neema tena, ukaokoe, ukaponye kwa jina lako lenye nguvu, kwa jina lako lenye uweza. Yesu wa Nazareti uliye hai, sikia kuomba kwa watoto wako, wateule wako. Pokea sifa hizi Bwana, iwe manukato mazuri mbele zako, nasi tuendelee kubarikiwa, kuponywa na kuinuliwa, na jina lako liendelee kusifiwa milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, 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 amen. Pigie tu Yesu makofi ya shangwe. Sifu yeye Bwana kwa uweza wake mkuu. Pigie tu makofi yako ya shangwe Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya tena haleluya, haleluya! Asifiwe Yesu, atukuzwe milele. Tunamshukuru Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza, anayetupa kushinda na zaidi ya kushinda, aliye karibu sana na asiye mbali, Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Mwambie jirani yako, karibu sana, Yesu anakupenda. Pazie sauti, sema Yesu anakupenda. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele tena. Yesu ni mzuri, yu pamoja nasi. Haleluya, yu upande wetu, mwaminifu sana sana sana. Habari njema za Yesu Kristo tena anatukumbusha. Unakumbuka anavyotuambia viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka. Viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka. Taa yako ikawake, taa yako ikawake, wala isizimike. Hakikisha taa yako inawaka wala haijazimika. Na Yesu anahitaji kuona taa inawaka. Mwambie jirani yako, taa yako na iwake.
Mwambie taa yako na iwake. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Yesu, Yesu anatupenda sana. Na taa yetu inawaka pale tunapoendelea kuwa na tabia ya uungu, tunapokuwa na Roho wa Bwana aliye mtakatifu, anatujaza uwezo, anatujaza na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe milele. Neno la Bwana linatuelekeza kuwa na tabia ya uungu. Kwa tabia ya uungu basi tutaendelea kung'aa, taa itawaka na Bwana atatukuzwa. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote. Haleluya. Fungua Biblia yako, waraka wa pili wa Petro, sura nitaanzia ile ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, sura ni ile ya kwanza, mstari wa kwanza. Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4 anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 5 anasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Haleluya! Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Haleluya! Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuseme amen. Haleluya, haleluya. Amani na neema inaongezwa kwao ambao taa zao zinawaka. Amani na neema na rehema za Bwana na ziongezeke kwao ambao wanamtumaini Bwana, na taa zikaendelee kuwaka. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, vitu vyote vinavyopasa uzima, vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ametukirimia vitu vyote vinavyopasa uzima, ili tuwe na uzima, tusiwe na mauti. Maisha yetu yajaye uzima, yasijae mauti. Maisha yetu yajaye mwangaza, yasijae giza. Tuwe na mwangaza siku zote, tuwe katika mwanga wa Bwana.
Mungu wetu ni mwangaza. Haleluya! Itazame madhabahu, pokea neno la Bwana. Anasema ametukirimia, ametujalia vitu vyote vipasavyo uzima, na kwa hiyo taa zetu na ziwake, maisha yetu na yang'ae, maisha yetu yamtukuze Jehova aliyetuumba, na neema itaongezeka na amani katika jina la Yesu. Haleluya! Tena kwa hayo ametukirimia ahadi zilizo za milele, ahadi ambazo ni kweli. Ahadi za Mungu wetu ni ndio, ahadi za Mungu wetu ni ndio. Ametukirimia kuwa na ahadi ambazo ni hakika, tutarithi uzima wa milele. Amesema tutaingia, tutaingia. Amesema tutaokolewa, tutaokolewa. Tunaokolewa na dunia hii yenye uharibifu. Hivyo tuendelee kushikamana na mwangaza wala si giza. Haleluya, haleluya, haleluya! Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno, tena anasema ni za thamani, thamani kubwa. Jina la Yesu litukuzwe. Anasema kwa hiyo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tukiwa washirika wa tabia ya uungu, maana nyingine tukiwa tunafanya mapenzi ya Bwana, tunayatenda yaliyo ya Bwana Yesu, washirika wa tabia ya uungu. Maiki. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wa tabia ya uungu, tukiwa namna hiyo Bwana anapendezwa. Haleluya. Tuwe washirika wa tabia ya uungu. Namna ya sisi kuendelea kung'aa na kupendeza mbele za Bwana ni kuwa washirika wa tabia ya kiungu. Amen. Haleluya. Washirika wa tabia ya uungu, washirika wa tabia ya uungu, washiriki, washirika, waumini walio ndani ya tabia ya kiungu, sio katika tabia ya kidunia, sio katika tabia ya kidunia, sio katika tabia ya kibinadamu, sio katika tabia ya kishetani, bali katika tabia ya kiungu. Neno la Bwana linatuagiza, agizo la Yesu ni kufungwa viuno na tazi wake. Alafu tena agizo la Bwana kwa neno lake ni sisi tuwe washirika wa tabia ya uungu, ili tuwe na namna ya kiungu na taa zetu zipate kuwaka. Ni lazima tuwe na ushirika wa tabia ya kiungu. Haleluya, haleluya, tupungiane mkono. Haleluya, wateule, washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu. Ili tupate kuokolewa na uharibifu wa dunia, lazima tuzitafute tabia za Mungu. Lazima tukae kwenye tabia ya kiungu, tuchezwe na tabia ya kiungu, tutembee na tabia ya kimungu, tusitembee na tabia za kidunia, tusitembee na mambo ya kidunia, tusitembee na tabia za kibinadamu, kwa sababu hizo zitatupotosha, zitatudanganya. Lakini tabia ya uungu itatuelekeza, itatuweka kwenye mapenzi yaliyo mema ya Jehova aliyetukuka. Anasema tuwe washirika wa tabia ya uungu, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu. Anasema weka na wema, weka na upendo, weka na upendano, upendano wa ndugu. Alafu anasema na upendo, upendo, kwa sababu upendo ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio tabia ya uungu: upendo, upendano, wema, maarifa ya Roho Mtakatifu, ya kimbingu, uvumilivu, utauwa, usafi. Hiyo ndio tabia ya kiungu. Utu wema, hizo ndio tabia za kiungu. Kupendana, hiyo ndio tabia ya kiungu. Sema amen. Haleluya. Tabia ya kiungu, tutembee na tabia ya kimungu, tusitembee na tabia za kwetu za kidunia, tabia za kibinadamu. Hizo tulizivua tuliposema mimi ni Mkristo, mimi ni wa Yesu, tuliziacha, Tunaitwa watoto wenye ushirika na tabia ya Mungu, wenye ushirika na Roho Mtakatifu, wanaotembea na Roho Mtakatifu, wanaoishi kwenye upendo wa Mungu, wanaoishi kwa tabia ya Kiyesu Yesu, ambao wamefananishwa na Mungu. Naye alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Anasema ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, ili tuwe sawasawa na mapenzi yake, tukae ndani yake, tutembee kwenye njia ya Bwana. Tembea kwenye njia ya Bwana, usitembee kwenye njia za dunia, usitembee kwenye njia za wanadamu. Tembea kwenye njia ya Bwana, shika njia ya Bwana, angalia njia ya Bwana, tafuta njia ya Bwana. Tikise jirani, mwambie tafuta njia ya Bwana. Mwambie tafuta njia ya Bwana. Mwambie hakikisha taa yako inawaka. Mwambie taa yako isizime. Mwambie kama mafuta yameisha kaongeze. Mwambie mafuta yakiisha kaongeze tena. Mwambie usiache mpaka yakaisha. Mwambie nenda kaongeze mafuta. Haleluya, haleluya. Mafuta, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, yaani neno la Bwana, maombi, upendo, usafi, ucha Mungu, unyenyekevu. Hapo unaongezewa mafuta, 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 mafuta. Taa yako haitazima, taa yako itawaka siku zote. Utakuwa na mng'ao wa Bwana wakati wote kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Angalia kama mafuta yako yamesalia kiasi gani, kayaongeze, kayaongeze asiishe, maana yakiisha hiyo ni hatari, usiache yakaisha. Anasema tuwe na tabia ya kiungu, tuvikwe hiyo, tuishi katika hiyo, tumtumikie Bwana kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Anasema maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Asiyekuwa na hayo ni kipofu. Wema, pendo, furaha, amani, utu wema, tabia ya kiungu isipokuwa ndani ya mtu huyo anaitwa ni kipofu. Ni sawa na mfu anayetembea, ni kipofu, na kipofu hawezi kujua njia mpaka aongozwe, vinginevyo atatumbukia kwenye shimo, na akiongozwa na kipofu mwenzake, Yesu anasema wote watatumbukia shimoni. Angalia, ukiyakosa hayo, Biblia inasema wewe ni kipofu, utakuwa kipofu. Usitamani kupata upofu, tamani kuona, uione njia ya Bwana, uone njia ya Bwana, uone kusudi la Bwana, ulijua kusudi la Bwana. Ukiwa na haya yaliyotajwa hapa, wewe si kipofu, bali macho yako yanaona. Utamuona Bwana, utauona mkono wa Bwana, utaziona njia za Bwana, utaziona fadhili za Bwana, utaona uzuri wa Bwana, utamshangilia Bwana, utamtumikia Bwana kwa furaha na kwa amani, kama alivyosema, neema na amani iongezeke. Nami natamani neema na amani ya Bwana Yesu iongezeke Kising'a, iongezeke kwa Iringa, iongezeke kwa wateule wa Bwana, amani na neema na rehema zinazotoka kwa Yesu. Sema amen. Pokea kwa shangwe ya vigelegele, na iwe kwako na iwe kwenu sasa na hata milele. Sema amina. Haleluya. Yeye aliyekuwa na hayo si kipofu, asiyekuwa na hayo ni kipofu, haoni hataona. Kwa hiyo tafuta kuwa na kuona, kuwa na haya yaliyotajwa hapa ambayo ni mema, tabia ya kiungu ikakae ndani yako. Haleluya, haleluya. Anasema maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumewekewa kuingia kwenye ufalme. Tembea kama mtu mtarajiwa wa ufalme wa mbinguni, sio mtarajiwa wa kuishia motoni.
au kwenye ufalme wa giza. Ishi kitafakari na kujua wewe ni mtarajiwa wa kuingia kwenye mbingu. Usitarajie mauti, usitarajie uovu, usitarajie kupotea, tarajia kuokolewa. Wangapi wametarajia kuokolewa? Haleluya, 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 haleluya. Wengine hawana uhakika, wengine hawana uhakika. Nimeona mikono michache. Wangapi hawana uhakika wa kwenda? Haleluya. Basi mwenye mashaka mwingine unanyosha kidogo hivi, baadaye njoo uokoke hapa leo. Haleluya. Uwe na uhakika, imani ya Kikristo ni uhakika. Haleluya. Ninaona ujasiri, ninaona nguvu za Bwana kusema hayo. Imani ya Kikristo ni uhakika wa kwenda mbinguni, sio uhakika wa kwenda motoni, sio uhakika wa kupotea, ni uhakika wa kuokolewa. Haleluya, haleluya. Natamani niruke nije hapo ulipo nikunyanyue nikwambie inuka. Haleluya. Imani ya Kikristo ni uhakika wa kupaa pamoja na Bwana. Tabia ya kiungu ikikaa ndani yako, hakuna mashaka, hakuna wasiwasi, hakuna kubabaika, hakuna kuyumbishwa, hakuna kubabaishwa, hakuna kupotea. Tunayo njia ya kwenda. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tunalo tarajio, tunayo matumaini, tutakwenda naye. Kama una uhakika, okoka, njoo tukuombee, njoo ushauriwe, amini katika Bwana Yesu. Tazama mstari ule wa 19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo, kama taa ing'aayo mahali penye giza, mahali penye giza mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Haleluya, haleluya. Tuna lile neno la kinabii, neno ambalo linatupa kuwa mwangaza, neno linalotupa kung'aa, neno lililo neno la Bwana, neno ambalo lipo. Biblia ni unabii. Biblia tuliyo nayo ni neno la kinabii. Anasema tukilitazama sana hilo twafanya vema, kwa sababu ni sawa na taa ing'aayo mahali penye giza. Ndio sababu ni hatari sana Mkristo kama una Biblia. Hebu nyosha Biblia juu, wenye Biblia. Nyosha Biblia juu. Wengine wanajificha, wengine wanainama chini. Ona, Biblia ni chache kabisa. Ni hatari. Hata kanisani naona watu ni wachache wenye Biblia. Lazima uwe na Biblia ambayo utapata hilo neno la kinabii ambalo linasema na maisha yako. Haleluya. Hakikisha unakuwa na Biblia. Mbao 10 tu au mbao 5 tu unanunua Biblia za kutosha. Haleluya. Kuku wawili tu unanunua Biblia kabisa. Kuku mmoja nafikiri, kuku mmoja tu unanunua Biblia, kuku mmoja. Kauze mmoja, tolee Bwana sadaka ili uzidi kubarikiwa na kuponywa. Haleluya. Tunalo lile neno la kinabii. Anasema tukiliangalia hilo tutaona mwangaza penye giza, giza litaondoka. Neno la Bwana ni taa. Neno la Bwana, tabia ya kiungu ndani yetu inatupa mwangaza. Hatutakuwa na giza, bali mwangaza utakuwa pamoja nasi. Tulitazame hilo neno, kwa sababu anasema tutafanya vema mpaka kutakapopambazuka, mpaka kutakapopambazuka, yaani kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha maisha yako yanang'aa, yana mwangaza, yana neno la Mungu. Usilikose neno la Bwana. Ukilikosa neno la uzima, maisha yako ni kipofu, maisha yako yatakumbwa na mauti. Angalia mauti isikupate, usiishi bila neno. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni wokovu, neno la Mungu ni baraka, neno la Mungu ni ushindi, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai, neno la Bwana li hai.
Tupungiane mkono, haleluya. Rudishwa kwa jina la Yesu uliyehama kifikra, rudishwa kwa jina la Yesu, haleluya. Tupungiane tu mkono, haleluya. Hakikisha unalo neno la Bwana, tembea katika neno, ishi katika neno, shika neno, dumu katika neno la Kristo. Neno la Bwana ni upanga, ni moto, ni uzima, li hai, lina nguvu, linaponya, linabariki, linainua. Lishike hilo, haleluya, haleluya. Tunalo lile neno la kinabii, tunalo lile neno la kinabii. Watoto wazuri, haleluya pale, watoto wa Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo lile neno la kinabii, manake tuna uhakika na maisha yetu. Uwe na uhakika na kwamba Bwana amekuhakikishia na alichosema ni kweli. Ahadi zake Biblia imetuambia ni ndio wala si hapana. Ahadi zake ni ndio. Lishike neno lake, endelea kuishi ndani ya tabia za kimungu. Oh, sikubali tabia ya kidunia, maana dunia nimekwambia ina habari mbaya, lakini kwa Yesu kuna habari njema. Kuna habari njema kwa Yesu, kuna habari za uzima, kuna habari za baraka, kuna habari za kuponywa, kuna habari za uzima wa milele, kuna habari za ushindi kwa Yesu. Hakuna habari za mauti, hakuna habari za kupotea, hakuna habari mbaya. Ziko habari njema kwa Yesu. Tafuta habari njema, usitafute habari mbaya. Tafuta habari njema, acha habari mbaya. Tafuta neno la uzima, acha neno la mauti. Tafuta neno la kweli, acha neno la uongo. Tafuta neno la kipekee la kimbingu, mengine wacha yapite. Sema amina. Mwambie jirani yako, tafuta neno la uzima. Mwambie ashike neno la uzima. Mwambie alishike neno la uzima. Mwambie alishike neno la uzima. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Mungu wetu ni uzima. Amen. Haleluya, haleluya. Nione nyuso yenye tabasamu kama ya kwangu. Haleluya. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Mungu wetu ni ushindi. Neno la Mungu wetu linatupa wokovu, sababu ni upanga ukatao, utamkatilia mbali shule ya adui asiweze kuzuia maisha yako. Tafuta kutembea, kukaa, kuishi na tabia ya kiungu. Nyingine zote zitupe mbali, ziache, ziache, zitakupoteza, zitakuharibia maisha. Tabia ya kiungu ikakae ndani yako, tabia ya kiungu ikawe ndani yako, ikawe kwenye maisha yako, maisha yako yajae tabia ya kiungu. Tembea katika uweza wa kiungu, ishi katika uweza wa kiungu. Mungu ametuumbia hiyo, anatutaka tuishi katika hiyo, tutembee katika hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Na kukumbusha tena na tena, hakikisha taa yako inawaka, hakikisha taa yako na mafuta ndani yako hayajapungua. Yakipungua ongeza, yakipungua ongeza, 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 zidisha, kwa sababu yanatakiwa yapo ya kutosha, ya kutosha. Sema amen. Yasiwepo machache, ni hatari, ni hatari. Anasema tuwe kama wanaomgoja Bwana, ili ajapo tuwe tayari bila mashaka, bila wasiwasi. Tupungiane mkono. Anakupenda Yesu, amekuletea habari njema, zipokee, ziishi, tembea nazo sasa na hata milele. Haleluya, haleluya. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya pendo lako. Utukufu wote ni wako. Asante kwa sababu Yesu umetupa habari njema, umetuletea habari njema, umetuletea habari za wokovu. Asante ya kwamba hata sasa uko pamoja nasi. Asante ya kwamba hata sasa wewe ni Jehova, ni Ebeneza, ni Alfa na Omega.
Wewe ni mwanzo na mwisho. Ninaomba roho yako iwajaze walio wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana na watoto, waume kwa wake. Tabia ya kiungu ikatujaze saa hii tunapoenda kwenye maombi. E Bwana, achilia uweza wako na nguvu zako, wakaponywe na kufunguliwa watu wako. Jina la Yesu likatukuzwe na utukufu wako e Bwana ukurudie milele yote, kwa jina la Yesu, amen, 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 amen. Haleluya! Pe Yesu shangwe. Akupenda Yesu Mwokozi, wewe akupenda, akupenda, akupenda Yesu Mwokozi, akupenda kweli. Alipenda Yesu,
Anipenda Yesu Mwokozi,
alipenda. Paza sauti yako imba, paza sauti yako imba. Huku unachukua na sadaka yako, chukua na sadaka yako tayari. Chukua sadaka yako, sogea kumtolea Bwana sadaka, tuingie maombi. Chukua sadaka, njoo tufanye maombi.
Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda,
Nipenda, nipenda, oh.
anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi,
Karibu kwa ajili ya maombi, karibu kwa ajili ya sadaka.
anipenda, anipenda Yesu Mwokozi.
Usiondoke bila maombi, tafadhali subiri maombi.
Baba yangu aliye mbinguni amenifurahisha yakini kuniambia mwake chuoni kwamba yu nami ananipenda. Huyu Baba yangu aliye mbinguni amenifurahisha yakini kuniambia mwake chuoni kwamba yu nami ananipenda.
Tusogee tu, tusogee, tuko kwenye ibada. Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa,
Yesu anipenda, oh Yesu
Anipenda Bwana wangu,
Nimuachapo kutanga mbali, yeye yu hivyo upenda kweli, hunirejeza kwake moyoni, kweli yunami Yesu pendo. Anipenda,
anipenda Yesu Mwokozi, anipenda,
oh, anipenda, ananipenda, oh Yesu Mwokozi, anipenda, Yesu anipenda, Yesu Mwokozi, ananipenda, anipenda, ananipenda, anipenda.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Uliye tayari kuokoka utanyosha mkono wako, nitaomba pamoja na wewe. Uliye tayari kuokoka utanyosha mkono, nitaomba pamoja na wewe, alafu ndipo tutaendelea na maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba hujaokoka, adui zitaondolewa na wewe utabaki salama. Nyosha mkono wako kwa Bwana.
Nyosha mkono wako. Kama unatafuna kitu mdomoni, naomba utoe unachotafuna na hakikisha tuko kwenye ibada, hatuko kwenye kitu kingine. Kuna watu wengine naona kama hawapo, basi wewe simama na Yesu, siangalie huko wala kule, katika jina la Yesu. Wako watu wamefungwa na Yesu anawafungua hapa. Uliyefungwa, giza linaachia maisha yako kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata maisha huyo dada, ni saa ya kumwachia kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa giza, uliyekamata fikra, uliyekamata nafsi, ninaamuru kwa jina la Yesu. Haya, watumishi kwa wapi? Kwa jina la Yesu, achia maisha ya huyo haraka. Nguvu za giza kwa jina la Yesu, mwachie haraka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Shetani unayetesa, hutatesa tena maisha yake, hutafunga tena uchawi na uganga, hayaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za mauti, nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, na ziharibu kila nguvu za ufalme, toka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo nafsi, roho ya uchawi na ushirikina uliyekamata maisha yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu. E roho za nyoka, kwa jina la Yesu, toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo nafsi pate kuwa huru kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe adui uliyeshikilia maisha ya vijana na kuseta kwa jina la Yesu Kristo, haribika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa giza, toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mfalme wa giza, toka, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Adui uliyekamata, toka, vunjika, achia haraka, toka kila kifungo cha giza. Haya, achia, fanya haraka, toka kwa jina la Yesu. Wasigusane, wasishikamane kwa jina la Yesu. Toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, toka, toka nje. Achia nafsi iwe huru kwa jina la Yesu. Adui uliyekamata na kung'oa kwa jina la Yesu, toka, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Nira za mauti vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe wote sai, toka, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu ipite, isafishe, itakase yale yaliyokamata nafsi, yale yaliyoingizwa kwa vyakula, yale yaliyoingizwa kwa njia ya ndoto. Toka kwa jina la Yesu, vunjika, haribika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako inayonena mema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya damu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wale wenye magonjwa, roho za magonjwa ondoka, roho za magonjwa ondoka, roho za magonjwa ondoka kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa ondoka, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za ushirikina, matambiko, maagano mabaya, toka, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikuponye kila kilichokamata cha ufalme wa giza, na kivunjike saa hii kwa jina la Yesu, na kiharibike saa hii kwa jina la Yesu. Kila udhaifu, kila agano lililo agano, haribika. Roho Mtakatifu naomba mjaze, Roho Mtakatifu naomba mjaze, Roho Mtakatifu naomba mjaze, Roho Mtakatifu naomba mjaze, Roho Mtakatifu naomba mjaze katika jina la Yesu. Viko uwezo na nguvu kwa jina la Yesu. Yale ya giza toka, chia nguvu ya miungu na mizimu, haribika kila agano baya kwa jina la Yesu, toka, vunjika, chia, achia, achia adui maisha yake, achia wewe utesaye, toka, vunjika, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ponya, damu yako Yesu ipe uzima, uweza wako.
Zako viko uwezo. Nguvu ya mizimu achia, nguvu ya mizimu achia, roho ya mizimu achia, roho ya mizimu achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, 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 toka kwa jina la Yesu. Sogea mbele mama, sogea huko mbele mama, kwa jina la Yesu. Funguliwa kifungo cha adui kilicho juu yako kiharibike tangu sasa, kivunjike tangu sasa, kitoweke juu yako tangu sasa. Yesu Kristo akujaze uwezo, Yesu Kristo akujaze nguvu. Asante Yesu mwenye uwezo na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uaminifu wako. Yale ya miungu na mauti nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake haraka, toweka adui, toka Yesu, toka kwa jina la Yesu, na uvunjike huo ufalme. Roho ya mauti ondoka, roho ya mauti kimbia, miungu iliyokamata nafsi yako ondoka, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu, achia haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, na uvunjike huo ufalme na mamlaka na nguvu za kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguliwa, roho ya mauti achia, navunja lile agano lililo agano, ile agano la mauti, ile agano la mauti, ile agano la mauti na livunjike kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Navunja hilo agano la mauti, navunja maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa ondoka, kwenye maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa ondoka, maumivu ya kichwa ondoka, maumivu ya kichwa ondoka, mwachie haraka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila kifungo haribika kwa jina la Yesu. Naomba msogee mbele dada zangu wawili, sogea tu, mnaonitazama wawili, sogea tu, siogope. Na wengine na mweupe, huyo mweupe, asante kwa kuita mweupe. Kwa jina la Yesu, inua mkono wako, sema Baba. Paza sauti yako kama mimi, sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mateso, kila kifungo nilichowekewa ni saa ya kuondoka kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kilichowekwa langoni kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, ni saa ya kuondoka. Shetani na wachawi na mapepo, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu. Sema ninakwenda kwa damu ya Yesu pale langoni, pale nyumbani,